Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tupo katika eneo la Kigogo Kati, naona paita Landa Bar, ambako hapa kuna maji yamejaa, yametuama kwenye eneo hili la Landa Bar, na wakazi wa eneo hili hawawezi kupita katika eneo hili bila kuingia katika haya maji yaliyoko hapa. Na haya maji, yani nikwambie tu, yako usawa wa magoti kwa mtu mzima. Yani ukipita yako usawa wa magoti lazima miguu inafika. Ina maana hata ukivaa zile boots ama nini lazima maji yaingie mpaka kwenye miguu ndani. Kwa hiyo ni changamoto, lakini pia kitu kingine, haya maji yameshaanza kutengeneza vijidudu. Kuna vidudu vidogo vidogo kwa macho ya kawaida hivi ukiangalia kwenye kamera huwezi kuona, lakini kwa sisi ambao tuko kwenye eneo hili tunaona yameanza kutengeneza vidudu. Kwa hiyo maana yake kuna hali ya hatari kwa wakazi ambao wanaishi katika eneo hili hapa. Lakini kama unavyoona nyuma yangu, hili ni duka, mfanya biashara ambaye anafanya biashara ya duka, na anasema kwa sasa hivi kipindi kama hiki hawezi kupata wateja kwa sababu wengi hawawezi kupita kuja kudumbukia kwenye haya maji, na anapata wateja wa nyumba za jirani kama hii au nyumba hiyo, na haya maji yako mpaka nyuma, ukizunguka huko maji yapo eneo lote hili. Kwa hiyo ni changamoto.
Tunapata changamoto sana kuhusiana na haya maji kupita, ukiwa unaenda sehemu yoyote ile unapata changamoto kubwa sana. Mvua imenyesha leo tukakaa na tope, maji yamejaa hivi, labda ndani ya wiki na ndio yanakuwa yamekauka, tunapita vizuri. Maji unakuta yanavyojaa hivi, unakuta saa nyingine yanajaa yanaingia mpaka ndani. Ina maana tunakuwa tuna changamoto ya kuwafungia watoto ndani wasitoke, kuzuia tope, yani unakuta yamejaa mpaka ndani. Maji yamezunguka nyumba nzima hii, kama unavyoona hii nyumba yote mpaka kule ndani maji yamejaa. Watoto mpaka toke kama hivi, natoka kama mimi, unakuta namvusha mtoto mpaka nje ya maji. Ndio nambeba, unakuta nimembeba mgongoni, au unatoa 500, 1000, mtu unaita mwanaume akuja anawabeba anawavusha.
Changamoto tunayokutana nayo hapo ni ya maji. Kila inapofika masika, mvua ikinyesha, maji hayana pa kwenda. Yanaweza kata mwezi mzima hajakauka. Yaani mpaka mvua iishe, kwa kiangazi ndio maji yatakuwa hamna. Na tukitaka yatoke hapa tuyavute kwa mashine, bila kuvuta na mashine hayaondoki. Ni changamoto tuliokuwa nayo. Wanaokuja ni wachache wanaozunguka haya maji. Wateja wengine hawawezi kuja. Haya atakaa muda mrefu, hata mwezi anafika. Yaani kukauka kwake mpaka mvua ikate au yatolewe na mashine. Kama mashine mbovu hawezi kutoa. Hapo alipo sasa hivi ana wiki ya pili maji yako hapa hapa. Sifanyi biashara kwa sababu wateja hawaji, hawezi kuja kwenye maji. Ikisha kunyesha mvua kama hivi sinunui bidhaa yoyote. Kama mnavyoona sina bidhaa yoyote. Nitanunua nitamuuzia nani? Wateja hawaji. Ni wachache sana. Mwenye nyumba hiyo hapo atakuja, mwenye nyumba hiyo hapo anayezunguka ya maji tu basi, ambaye lazima yakanyage ndio anakuja, lakini sio wengine. Ombi langu serikali tufanyie mchakato, jitihada yoyote ile ya maji aweze kupata sehemu ya kwenda.